Babe, siwezi nyamaza babe.
Sasa hizi ni gani?
Babe, siwezi nyamaza. Unanicheat juu ya nini babe?
Bro, sasa ona vitu umeleta hapana.
Babe, kwa nini unanicheat? Kuja hapa.
Na ni wewe umefanya mzee, leta simu yangu.
Babe, kwa nini unanicheat?
Leta simu yangu.
Sasa bro, mimi unanishikia.
Nini sikupatii? Unanicheat? Kwa nini unanicheat?
Sasa ona vitu umeleta bro, anai.
Eh, unanicheat na mama, boss wako.
Unaniaibisha, ona watu tu.
Surely babe.
Ah.
Unanicheat na boss.
Si utulie basi, tutaongea tukifika kwa nyumba.
Unanicheat na boss. Unanicheat.
Unajua ni tena nikuache hapa mimi.
Ndio sometimes unakuja kwa nyumba umenuna, kuuliza umenuna nini?
Anakuja kwa nyumba amekasirika.
Hmm? Amekasirika.
Unaniharibia. Ah, wewe unaamini aje mtu kama huyu?
Babe, unanicheat kwa nini babe?
Tumepatana hapa na unamwamini vitu wewe kwanza wewe uache ujinga pia.
Unanicheat kwa nini babe? Babe, kwa nini unanicheat? Kuja hapa.
Cheki wewe.
Kwa nini unanicheat babe?
Zoom tu akuje, zoom kwa screen, nianze tu kizungu. Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Ukiona natembea tembea haraka hizi maeneo leo ni udaku tu. Kito Smart KE official, the small channel manze. Naona kana grow. Keep on like, comment, share and subscribe. Sasa ni bro. Jambo. Nimewaonea mbali nikasema nikuje niwaongeleshe kidogo. Nimeona mkikuja huko nikasema mi napenda kuongelesha watu. Nikimbie kimbie kidogo labda tunaweza elewana tupate kaunga kadogo bro. Naitwa Kito, natafutanga subscribers, naomba watu wananisubscribe.
Sasa umetusimamisha, unatujua utujui.
Siwajui, sasa nimesema siwajui. Nikao nikuje niwasimamishe. Naitwa Kito, natoka tu hii maeneo. Huku ni Kiambu, si ndio?
Kiambu.
Eh. Nasikia Kiambu inaanzia wapi tukiwa hapa? Tuko Kiambu bro. Bro hata
Zia huku yuko Kiambu, maybe hii side nyingine kuanzia ni nini tangu aje ni bypass.
hapa ndo Kiambu inaanzia hapa. Hapa bypass ndio hii.
Hii ni bypass.
Aha.
Sasa ni hiyo side nyingine.
Sasa tukicross hii bypass twende side nyingine ni Kiambu.
Eh, hiyo sasa hiyo ni Kiambu.
Baki hii side ya huku ni hapa niko Nairobi.
Huku kwa Nairobi bado, Nairobi County.
Bas sasa nimeamua kutembea hapa Nairobi niweze kuongelesha watu kidogo. Natafutanga subscribers, niko na YouTube channel tunajiita Kito Smart KE TV na tunatafutanga subscribers na at the same time tunaongea na watu na still tunaweza wazawadi.
So natafuta aje subscriber tukiongea.
Okay. Okay, na waelezee kenye wanafanya.
Yes.
Okay, tuone kama ni kitu kinakubalika still naweza fanya na nyinyi, na kama mnasema pia haitawezekana pia ni sawa, but wana zawadi watu, lakini ni maswali tu, si kitu mbaya. Napenda tu kuuliza watu maswali.
Mimi niko sawa maybe sasa muulize.
Na madam uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Okay, kwanza lakini nataka kufanyia watu wanajuana zaidi. So sijajua ni nani kwako.
Huyo ni demu yangu.
Oh, ni demu yako? Thank you bro. Nimeshukuru sana. Asante bro. Mimi naitwa Kitona, niko na kamera iko pale. Labda msione. Ukiona mtu anaongea kuhusu subscribers na kuongea kuhusu content kumaanisha ni mtu ako na kamera, ako na mic na mic zangu ndio hizi hapa.
So unaturekodi?
Bro na wa record. For once tu nimewaomba. Bro, bora si kwa kitu mbaya. Bro, tunasonga tusimamie hapa kidogo. Pia wale watu wanapita kwa barabara watu wape space.
Si tulikuwa na haraka, hatukuwa na time.
Mnaenda wapi bro?
Tunaenda ka shopping
Tunaenda kwa shop pale.
Wapi huko?
kidogo.
Pale tu mbele kidogo kubaibai vitu.
Bro, mnaenda kubaibai vitu.
Eh, hapa Githu.
Mm.
Hata sina ubaya. Mnafika Githu?
Mm.
Yes.
Hata sina ubaya. Mimi ni kwa tunataka kuwauliza, labda niwaongeleshe kidogo. Mimi kwa majina naitwa Kitoto. Kuita nani?
Annette.
Anet na Peter.
Peter.
Peter, okay, nataka leo swali letu leo, wacha tuongee kuhusu ndoa. Mumekaa kwa muda upi? Labda mtupe mafunzo sasa.
Tumekaa 2 years.
Two years.
Mmekaa 2 years?
Eh, tumemaliza.
How is 2 years?
Ah, sio mbaya na si
Yes, na si nzuri.
Si nzuri.
mzuri, iko.
Okay, tuseme sasa uzuri.
Si.
But iko poa juu bado tuko pamoja.
Tuanze hapo na uzuri wa 2 years. Umesema si mbaya na si nzuri. So tuanze hapo na uzuri wa 2 years ni upi?
Mm. Mm.
Uzuri wake ukiwa na wewe.
Like amekuwa mtu wa understanding. Like tuseme saa hii si yuko job na bado ananivumilia. Nikimwambia sina anaweza provide. Juu tunapendana.
Hivyo. Na ubaya wa 2 years,
Ubaya tu
yani challenges za 2 years ni kama gani?
imekuwa si mbaya na si mzuri sana.
Sasa niyo juu unapata sometimes bado tunakosa hadi rent juu saa hii mi siko job.
Shida ni nini job?
Kuilisha tu but natafuta.
What happened?
Kwenye nilikuwa nimeandikwa job, bosi wangu alinisimamisha nini kazi.
Kwa nini alikusimamisha?
Eh, ni kazi ilirudi chini.
Ulikosa ama kulikuwa kwa kazi ile chini?
Ikabidi sana lazima watu wengine wa
Na sasa una survive aje? Sasa una survive aje?
kwa hustle hustle tu naenda mjengo hivyo.
Mama, nikuulize swali.
Yenye imepatikana.
Yes.
Wewe uko kazi?
Mi niko kazi.
Unafanya kazi gani?
Nafanya tu kwa ofisi fulani pale. Tao kidogo. Yes.
Oh, so bro wewe ulipoteza kazi.
Mm.
But nitapata.
Oh, bado utapata.
Nitapata tu. Ndio Mungu yupo.
So lakini unang'ang'ana.
Mm.
Labda Mungu amewapea mtoto na huyu?
Lazima. Bado.
Mungu hajawapea mtoto.
Mm.
So unajulikana kwa kinawa ama ni ile tu hii ya kama stay hii ya kwetu tu huko Nairobi?
Si uongea but hatujaonana. Si uongea na hatujaonana.
Mjaionana na wazazi. Na wewe umeona na wazazi wao?
Bado.
Okay, what are your hopes? Kwa maisha yenu mna hope nini?
Kwenda mbali.
Kwenda mbali. So what are your plans?
Eh. Mhm. Tunajaribu tu kujijenga ndo tuone kama tuta
Kujijenga zini kimaisha, unaona?
Mnang'ang'ana.
Tunang'ang'ana.
Kung'ang'ana tu.
Labda ipo siku Mungu ataweka mahali.
Mungu atatuweka
Lakini nyinyi
Juu lazima
mahali.
mko na hopes.
hatuwezi lose hope.
Tuko na hopes pia.
Pia nyinyi mko na hopes that ipo siku mtafanikiwa.
Mm. Mm.
Tutafanikiwa.
Madam, ningependa kusema sikuulize kwa ubaya.
Yes.
Labda venye mzee hayuko kazi, wewe unaichukulia aje ama unamchukulia aje? Tuseme sasa baba yuko kazi. Wewe hiyo swala kama wewe mwenyewe unalichukulia namna gani? Sitakuuliza kwa ubaya labda.
Siwezi chukulia kwa ubaya kwa sababu kuwa nini stori za kazi, unaona watu huwa waachishwa kazi. Unaona? Hasiwezi mchukulia kwa ubaya juu ati hayuko kazi, sasa ati nimfanyie vibaya ama juu nimwanze kumuonyesha madharau juu hayuko kazi, una get? Bado tunampenda hivyo. So
So bro, yani huwezi mbeba vibaya.
siwezi mbeba vibaya kwa sababu unaona? Mara mingi watu wanapitia changamoto, changamoto za maisha, si unaelewa?
Naelewa.
Unaweza enda kazi za zingine ufutwe, yani ni Mungu tu unaona? Lakini bado tunaomba Mungu, bado namwombea Mungu apate job nini ili tusaidiane kimaisha tu pole pole.
Kimaisha. Lakini wewe uko job.
Mimi niko job.
Lakini si tu unamdharau.
Sababu unajua sasa yake iwezi kuwa inatosha venye tunafaa.
Siwezi mdharau.
Venye inafaa zini. Juu unaona saa hii yeye ndo analipa nyumba. Food saa hii nakwambia tunaenda shopping, yeye ndo anaenda kubuy. Na mimi niongezee ile kidogo yenye niko nayo juu siko job ndo unaona.
Si hauko job.
So lazima nijitume pia. Hata kama ni hizo mijengo naenda napata hiyo 500 naongezea kwa hiyo 200 yake ama 300 unaona.
Unakuja una kwa 200 yake, 300 yake una.
Eh, hivyo ndo tuna
Sasa hivyo ndo mnaishi.
Yes.
survive.
Hivyo ndo tunaishi.
Si tuna survive.
Bro, nawaombea mkae fiti.
Eh,
So bro, do you do that? Ama madam, do you do that? We kazi yako wewe uko job.
Mimi niko job.
Wewe unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi na huko town.
Kuja usimamia hapa. So tupige mshahara kidogo. Unafanya kazi town. Mbona leo hujaenda town?
Leo sijaenda juu nimekuwa na shughuli 1 2 3.
1 2 3. Hapa pale.
Lakini hapa na pale. Sasa nikasema leo nishinde na bebi wangu kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Tukakae kidogo, halafu tuende wapi? Tuangalie kitu yenye haiko, tufanye ka shopping kidogo, halafu turudi.
Yenye haiko. Alafu mrudi. So hivyo ndo. So, bro, nikuulize, umesomea kazi yoyote ama wewe hujasomea any job? Hujasomea kitu kazi yoyote?
nimesomea.
Umesomea?
Mm.
Lakini unang'ang'ana tu pia kimaisha. So bro, iko hivi, mimi ndakuombea utapata kazi fiti.
Mm. Mm.
Very soon labda Mungu atakusaidia utapata kazi. Tuwe sema labda utapata kazi.
Mm.
Yes.
Tapata.
Let's hope for the best na kila kitu kitakuwa sawa.
Mm.
Kwa hiyo ndoa yenu mnatrustiana.
Yes.
Mi namwamini.
Unamwamini? Na wewe unamwamini?
Sida, namwamini sana.
Hata mimi namwamini. Namwamini sana.
Bro, unasema ni kilichofanya upoteze kazi?
As in,
Kazi ilipotea ama iliisha tu?
ni kusimamisha nilisimamisha like ilirudi chini.
Ulikuwa unafanya wapi?
Mirema na huko.
Oh.
Mm.
Sasa wacha nikwambie, wewe utapata tu job.
Mm.
So nyinyi mko mna okay, sasa kulingana na trust yenu. Wacha tunaweza measure trust yenu tu. So unasema unapenda baba na baba anakupenda.
Nampenda sana sana.
Mnapendana kabisa.
Kabisa.
Unashikanga simu yake?
Hapana.
Mbona ushika?
Simu ni privacy ya mtu.
Ah ah bro,
Simu nafaa, simu ni yako. Hata mi siguzangi yake by the way, siguzangi.
bro ushikangi simu yake.
Sasa ni namtrust.
So ushiki simu yake?
Naamini haezi ni
Ushikangi simu yake?
Hata mimi sikangi juu namtrust pia.
Mbona amshiki simu ya hichi hapa? Sikuuliza kwa ubaya.
Sasa simu
Juu tunatrustiana unaona, alafu tunaona tunapendana, namtrust pia. Pia ananitrust unaona. Yes.
So mshikangi simu. Sasa nikakwambia ushike simu yako unaweza shika.
Naweza shika.
Shika simu yake.
ya nini sasa? Si simu ni yako, unakaa na simu yako.
Hebu mupee ashike tuone. Utuaibishe. Pea mjamaa wako simu ashike. Pia mimi nione ameshika simu yako. Yes. Yeah. Straight to the point. Bro, uko na simu yako?
Eh, niko nayo.
Pea mama simu yako. Aka. Hii ndio simu yako.
Yes.
Simu yako ilienda wapi?
Simu yangu si ilibaki home.
Hauna simu nyingine?
Sina simu nyingine.
Hauna simu nyingine, ni hii tu.
Bro, ana simu ingine?
Ana. Ni yako.
Hii simu umetumia kwa muda upi?
Alinipata nayo.
Wewe upendi smartphone?
Nilikuwa nayo lakini
Mara ya mwisho ulikuwa na smartphone lini?
Last year.
So tangu mwaka uanze haujakuwa na smartphone.
Sijakuwa nayo.
You are just using this phone. So hii ndo simu yako.
Yes.
Bro, unadhibitisha hii ndo simu yake?
Eh, hii ndo yake.
Hana simu ingine.
Maybe ako nao amejifichia but mimi sijaiona.
Hujaiona simu ingine.
Yeah.
Shika simu ya mke wako. Sio ndio simu yake?
Mm.
Usiangalie mahali popote, wewe shika simu ya mke wako. Haya, wewe pia mpe yako.
Sangu ni ya nini nampatia?
Ashike tu. Hapo tunashikanga tu. So angalia venye umeweka.
Si unani trust, sasa simu yangu.
Bro, angalia venye umeweka yako kwa mfuko vizuri. Yaani umekachukua tu ka. Na ukasimama na. Bro, pia mpe yako ashike tu asikie vizuri. Umeishika?
Kushika tu.
Eh, mpe tu ashike. Mpe tu ashike, labda roho yake itapona.
Ai.
Unajua roho yake imekuwa ngumu.
Babes, unaniamini, simu ni ya nini?
Mpea simu ashike.
Asilete tu nishike.
Kushika aje sasa, si ndio hii?
Sikushika tu.
Mpe ashike tu. Umeshika? Mpe tu.
Leta.
Mpe, mpe, mpe.
Kwa nini hutaki nishike?
Haina haja, haina haja ya unini. Ukae na simu yangu.
Wewe ni wa Man U, si ndio?
Eh, mimi ni wa Man U.
Mpe tu ashike. Watu wa Man U hawanyimanangi bro.
Kwa nini hutaki nishike simu yako?
Unaona venye watu wa Man U ni wazuri?
Basi kama hutaki kushika simu yako labda kuna kitu hapo.
Watu wa Man U they are
Hakuna.
Eh.
always good. Man U people.
Hakuna.
Kwa nini hutaki nishike hiyo simu?
Haina hata moto by the way.
Kuna kitu hapo.
Haina hadi charge.
Hebu nione.
Nipe hata kama haina charging.
Hebu tuone bro. Haina moto aje. Iko na percentage ngapi?
Hii ndio unasema haina moto.
Iko na percentage ngapi?
Imejaa 100 hii.
Kwani ulicharge au?
Simu, madam tuambie kuna percentage ngapi hapo?
74.
74%. Bro, mimi nimepea mke wako simu yako. Bro, naangalia aje? Bro, hii simu iko na nini?
Yeah.
Haina kitu, ni venye
Bro, unapenda huyu msichana?
Hataki kunipatia.
Niwe napenda mtu akae tu na simu yake.
Bro, unapenda msichana?
Haina haja ati ukae na simu yake.
Bro, unapenda huyu mwanamke?
Nini? Nampenda. Babes, unajua nakupenda.
Eh, unanipenda na kwa nini hutaki nishike simu yako saizi?
Na ni nini sasa? Si tuende.
Bro, unapenda bro, ngoja kwanza. Unampenda?
Ah, nampenda.
Ah, bro, mbona unataka muende?
Unampenda? Kwa nini unataka tuende?
Tu time. Time.
Time juu ya nini?
Wewe ndio unafanya mama sasa aone red flag sasa.
Kuna kwenye tunaenda.
Mimi sasa hata mimi
Kwa nini unaharakisha mambo tuende haraka haraka hivyo?
Simu ni ya nini by the way tumepeana?
Bro, wa mbona wewe unakataa kupeana ya nini?
Mimi nimekupatia yangu na kwa nini hutaki kunipatia yako? Kuna kitu hapo.
Shika yako, sasa turudishiane, shika yako na mimi nikae na yangu.
Hapana, kila mtu abaki na simu.
Eh, ndugu kuna kitu unaficha. Ndugu, ndugu.
Hapo kuna kitu unaficha.
Na hii press iko pata.
Hakuna babe. Twende, hebu twende.
Bro, tufanye Bro, tufanye hivi.
Tunaenda wapi?
Aya, leta mimi nizishike. Mimi nimeona mke wako si mtu mzuri. Leta mimi nizishike. Mke wako anaweza kuwa anataka.
Au utaenda nazo?
Mimi siendi na simu zenu.
Utaenda na uko sure?
Ah, mimi siendi na simu zenu.
Okay.
Nimeona huyu mke wako bro anaweza taka kufanya kitu mbaya na simu yako. Sasa wacha mimi nibaki nayo. Na alafu ni wazawadi. So mama, umesema umedate kwa muda wa 2 years.
2 years.
Mkaishi? Mkaishi muda upi?
Hiyo tu 2 years.
Nataka tu take good haraka haraka sana. Sitaki hata tumalize hapa 20 minutes. Bro, nataka kufanya hivi. Nataka nikupie kitu mzuri. Hii simu ni yako.
Yeye ni simu yangu.
Mama, hii simu ni yako.
Yes.
Nataka u take good time. 2 minutes. 2 minutes.
Yes.
Nimepea ni dakika mbili, dakika mbili. Uambie baba mama kama kuna mahali unamkosea, muombe msamaha. Na kama kuna mahali kitu anafanya na wewe upendi, umwambie mama, mimi sipendi na hii. Labda kuna hivi na hivi, kuna vitu zenye mwanaume hapendi kutoka kwa mwanamke, si ndio? Labda ulipoteza kazi na anakudu, umappreciate kwanza. Umenipata? The same juzi nimepata watu hapa, kwa hiyo tumesimama hapa hapa hapa. Haikuwa place nyingine hapa. Msichana ameenda kwa boyfriend akaiba unga, sukari na mchele. Sukari, unga na Kwa boyfriend yake.
Kwa boyfriend yake.
Akaiba sukari, unga na mafuta ya mboga. So kuna labda kuna vitu zenye wewe unafanya na wewe upendi, ama wewe unafanya na wewe upendi. This is the right time utaambia mpenzi wako vitu zenye haupendi kutoka kwake, vitu zenye anakufanyia na wewe upendi. The same to you. This is the right time utamwambia kama kuna kitu tamu unataka kumwambia na kumappreciate. From there mimi nikuje tumalizane na hizi simu zenu niwape na mimi niishie. Mimi nataka kusimama pale. Ndio mkimalizana mniite. Si ni ukweli? Hata kama hataki kukupea mechi, mwambie unipeangi babe, mimi nataka unipee hii kitu ni yangu. Kwani mlioana mfanye nini? Si ni ukweli?
Yes.
Yes, sasa
Ni kweli.
Furahishe.
Yeah, so mimi niko hapa dakika 2 sijui nani ataanza, nani ataanza?
Huyu aanze.
Bro, ukianza ukimaliza, huyu akimaliza mniite. Mimi niko hapa. Haraka haraka twende. Dakika 2 tu.
Sasa babe, simu ni ya nini? Hakuna haja uchukue simu na unanitrust.
Kwa nini hutaki nichukue simu yako? Kuna kitu hapo. Hapo kuna kitu unanificha na ukinificha nitajua tu.
Hakuna kitu. Lakini si unanipenda?
Eh, nakupenda.
Unaniamini?
Nakuamini sana. Lakini kwa nini hutaki nichukue simu yako? Kuna kitu iko hapo ndani unaficha.
Sawa, tuachane na hiyo mambo. Haina shida. Simu nitakupatia. But mimi nilikuwa naona tu hiyo story ishe. Huyo jamaa hata simuamini.
Hapana, iwezi isha. Hiyo story iwezi isha.
Sasa aje?
Iwezi isha. Jo, unakataa na simu yako. Kwa nini?
By the way, kuna kitu nataka uchange. Hiyo mambo ya kuingia ingia nyumba late ati juu uko kazi. Uchange bado.
Kuingia ingia nini nyumba late?
Si unakujanga late sometimes unapata.
Ai, hapana, mimi sikujangi late. Kazi nakuanga mob ofisi. Ndio maana nachelewa.
Ndio maana nakuambia sasa. Mimi nataka uchange, like upange time yako.
Nitapanga, maybe niongee na boss.
Eh.
Eh. Juu sometimes tunapewa kazi ni mingi ofisi, unaona? Kazi zingine nashindwa kumaliza hadi unaona namalizia asubuhi, unaona? Alafu time inanipata.
Ama ikuwa unanifananisha hivyo juu si yuko kazi. Baby unanipenda.
Ah, hapana, siwezi kufananisha hivyo juu nakupenda sana babe. Siwezi kukufanyia hivyo. Nakupenda sana.
Juu kuna sometimes ni sawa. But ni poa tu. Sasa nitakuambia.
Juu wewe naona unanifanya kama mimi mtoto.
Aje.
Unanifanya
Sasa unaanza, so ni nini nakukasirisha? Nini nafanya ujana?
Unanifanya mtoto, unanifanya mtoto mdogo. Kwa nini unanifanya mtoto mdogo? Hutaki simu yako nishike.
Nimefanya nini? Umeshinda hapo kwa simu, simu si uachane nayo.
Simu lazima nishinde hapo.
Tushamalizana mambo ya simu.
Juu unashinda sana kwa simu.
Simu ni yangu. Wewe si kwa mimi nishaishika hapo.
Kwani babe uniamini mimi? Uniamini? Uniamini?
Nakuamini wewe.
Na kwa nini unakaa kabla ujibu una take time? Unaniamini? Unanipenda?
Kwanza hata huyu jamaa ameenda wapi na simu zetu?
Nini sikufanyangi?
Maybe hata tumezubaishwa hapa hivyo aende tu hivyo.
Nini sikufanyangi kwa hiyo nyumba? Nini sikufanyangi? Nikitoka kazini nikifika kwa nyumba umenuna.
Hiyo ni poa na appreciate hiyo.
Umenuna. Tukisema hata tuende kwa kitanda tujifurahishe mimi na wewe hutaki.
Ni time tu.
Hutaki.
Time.
Nini unafikirianga huko?
Ni time. Sasa unajua saa hii mtu hayuko kazi, yuko kazi utafanya.
Hakuna time. Juu kila mara unaniambia time, time, time.
Unajua sasa ukianza kufikiria mambo ya nini?
time. Kwani huwezi take time yako ushinde na mpenzi wako kwa nyumba? Huwezi take time yako? Hauwezi take time ndio unaniambia kila siku time.
Siwezi kaa kwa nyumba na siko job.
Siku ingine hata nakwambia tujifurahishe, hutaki kujifurahisha, utake time yetu tujifurahishe mimi na wewe hutaki.
Lazima niende huko nje nitafute kazi. Wewe unataka aje nitake time kwa Wewe unataka aje nikae kwa nyumba ati ah.
Ati unaniambia ni time, time gani hiyo babe? Ni time gani hiyo? Hiyo ni time gani? Hauwezi take time yetu kama wapenzi tujifurahishe sisi wawili. Si mechi unipatii, si nini na kulazimisha.
Siwezi kaa kwa nyumba na siko kazi. Ndio.
Ama kuna mwingine huko babe, na mimi sijui.
Sasa sasa hii ukianza kufikiria mambo ya hizo vitu.
Ama uko na mwingine huko? Useme ukweli hapa.
Ah, mimi sina mtu mwingine.
Una?
Ni wewe tu, si unaniamini? Ni wewe tu nakupenda.
Eh, jua time yetu hutaki ku take time yetu.
Umeanza kugombana. Mnagombana.
Ah ah.
Hatugombani.
Huyu jamaa akupei time.
Eh, anipei time.
Shida ni nini ndugu yangu? Umesema unaitwa nani?
Anasema Peter.
Peter, wewe mbona upei mke?
Anasema ananga time.
Peter, songa hapa.
Sasa yeye anataka, unajua yeye venye huwa anataka shinda like ile time yako tushinde kwa nyumba. Namwambia mimi siwezi shinda kwa nyumba na siko job.
Na wewe hutaki mshinde kwa nyumba.
Lazima nitoke nikatafute.
So kumaanisha kuna venye huwa mnagombana gombana kwa nyumba kidogo, si ndio? Hata before mkuja hapa kuna venye huwa mnagombana, si ndio?
Yes.
Hamkaangi tu vizuri.
Yes.
Mimi naombea mkae. Na who is the problem? Kati ya wewe na wewe, so who is the problem?
Huyu hatakangi kunipatia hata time yetu hata tujifurahishe nini nini. Kila wakati kila wakati Hataki hata mechi.
Mechi. Hataki mechi.
Kila wakati unamuongelesha anasema hana hiyo time.
Ni stress ah mechi. Sasa ukianza kufikiria mambo ya nini?
Hana hiyo time. Hana time.
Bro, wewe.
Siku gani atapanga time yake kujifurahishe sisi kama wapenzi?
Wewe hutaki. Wewe upendi tabia mbaya?
Ni time na ma stress mingi. Hauwezi concentrate hata huwezi jibamba.
Eh, hataki kuweka time kunini.
Sasa naona tu
Haya, sasa mwambie umekubali kumpea time.
Tukisettle like nikipata job ni sawa.
Aje, yes or no?
Utampea time ama hapana?
Time as in aje si sasa tuko na wewe.
Bro, kuna time.
Ama hiyo haiko enough.
Bro, sio hii time.
Kuna sometimes naweza toka job.
Yaani anamaanisha kuna time ile ingine ile yenye anataka akae bila ya anakaa bila nguo.
Saa hii hatuwezi fikiria hiyo mambo.
Wewe unakaa bila nguo. Sasa bro, hakuna bro.
Unajua Hatuwezi kaa hivyo saa hii.
Bro, hii kitu wewe ai, bro, wewe unaangusha boy child bwana.
Na si ati ni kukataa, ni venye
Mwanamke akikwambia anataka time, si ni ile time ati ya kutembea na yeye. Kuna ile time yani unamwambia wewe sasa nakubeba, kaa hapa. Sawa? Nakutoa hapa, kaa hapa. Ama naongea aje?
Yes.
Bro, tutawafunza mpaka siku gani hizi vitu?
But unajua ni sana. Hiyo ya sana sana. Si once per week ni iko poa.
Ah, hapana.
Kwani
Ah, hapana.
Wewe unataka kila siku.
Once per month hivi iko poa.
Eh, lazima kila siku.
Bro, kila siku.
Tufurahishe na yeye kila siku.
Madamu, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluhya.
Bro, wewe ni kabila gani?
Kikuyu.
Bro, kila siku Mluhya ni kila siku bro.
Yes.
Umesikiza bro? Mluhya kila siku asubuhi, jioni, kazi yako hapa.
Hapana.
Saa zingine nimetoka job, nataka mtu wa kunifurahisha kidogo. Saa zingine unakaa hata kwa nyumba uchi, mwanaume akuoni, anasema hana time. Nashangaa.
Ni stress, babe.
Bro, doing this, man.
Si unajua nakupenda. Sikucheat.
Bro, mdomo bro.
Ananipenda lakini ana time yangu. Kwa nini ana time yangu?
Bro, avoid that thing, okay?
Eh, ana time yangu kwa nini?
Hii kitu inataka ugonge, unyoroshe, uipee time. Sawa?
Eh. Asave pia time yangu pia.
Avoid that. Save time, save time bro, hapa haraka haraka save masaa.
Kila wakati anasema ana time, ana time. Ama kuna mwingine huko nje.
Unajua bro, pia wewe kama uja like ukiwa na ma stress mingi kuna vitu huwezi kushinda ukifikiria ukiati ufanye.
But mimi nimekuadvise hivyo. To save time, wewe fanya hivyo. Si ni ukweli?
Yes.
Haya, tuanze na simu ya nani?
Sasa sisi wacha tuende.
Tuanze na simu ya Tuanze na yako ama na yako?
Tuanze na simu yake. Yake.
Eh. Ah, wewe
Nini kwanza nini? Ulikuwa ushike simu kushika
Tunaanza na simu yako.
Wacha acha nianze na hii yako haraka haraka basi bro. Basi bro. Bro, acha bro. Nani madam, enda usimame pale. Enda usimame pale. Bro, acha nikwambie kitu kimoja. Hizi vitu ni zetu tu sisi wote. Bro, hatuna ubaya. Huyu madamu anaweza kupeleka hivi mbio, kumbe kuna venye anakucheat. Wewe unaamini anakucheat?
Kumshuku nao siwezi mshuku
Lakini tuangalie tu akasimu kake tu. Akasimu kako na nini? Umemsave nani?
Sasa tukiangalia yake atahitaji angalia yangu.
Na wewe hutaki yako iangalie.
Siwache kila mtu akae na simu yake.
Na wewe hutaki yako iangaliwe.
Simu unafaa kukaa na yako. Kaa na yako na mimi nikae na yangu.
Pia anahitaji kuangalia yako.
Babe, si twende. Sio mambo imeisha.
Hapana, tunaenda nini?
Twende, si tulikuwa tunaenda soko kama uendi tena.
Madamu, hii simu yako hata haina kitu. Bro, akasimu, hebu angalia uone kama unapata mwanaume amemtafuta. Shika kaka kasimu. Kashike bro.
Mi mambo ya kushika simu.
Angalia kasimu kama kako. Bro, wewe ni mkorofi.
Ah.
Bro, nataka kuwa malepo. Bro, nataka kuwa malepo. Mwingine akasema akaimba namulilia malepo. Unataka kuwa malepo bro? Okoka bro bwana.
Ni pesa. Ni pesa hakuna.
So umeconfirm akasimu? Kakona kitu mbaya? Kakona kitu mbaya kasimu?
Acha nione kama kuna mtu ameseviwa nini.
Confirm kama kuna mtu aka pale ndani useme umeona kuna mtu fulani amezuilia mambo mengi hapa. Confirm.
Kwani umenisave aje juu hata sioni nini kwa simu.
Umemsave aje? Anasema amekusave babe.
Kwani save jina yako na nakupenda?
Oh, ni namba nilikuwa nimeona kaa si yangu.
Anasema amekusave baby.
Dan ni nani? Ama ni ule wa maji? Hai.
Maliza maliza haraka haraka bro. Bro, confirm. Dani wa maji.
Hii simu haina shit.
Madam kuja.
Hakana kitu.
Uko sawa?
Niko sawa, twende.
Haya.
Hapana, hatuendi, tunaenda nini?
Haya bro, fanya hivi.
Nataka tuone yako pia.
Madam mwambie akuweke password.
Niweke password.
Sasa password ya nini?
Babe, niweke password.
Si ulikuwa unataka kushika simu, usikae na simu.
Kuna kitu unanificha hapa.
Achana na simu.
Babe, niweke password.
Mambo ya simu achana nayo.
Mambo ya simu niachane naye, sitaacha. Juu unajua kitu yenye unafanya hapa hivi. Labda unanicheat.
Hii ni smartphone.
Hapana. Hebu niweke hapa password.
Mwekee password bro, tusave time.
Babe, niweke password tusikosane saa hizi.
Masaa imeenda sana Mwekee password bro.
Kuna kitu unanificha kwa hii simu babe. Kuna kitu unanificha, kuna kitu unanificha, eh.
Sikufichi kitu, si simu ni yangu. Sasa simu yangu ni ya nini unataka?
Kuna kitu unanificha na nataka kujua hiyo.
Hebu tuende soko wewe, acha story.
Siendi soko.
Twende soko.
Bro, mwekee password.
Niweke password.
Sasa password ni ya nini bro?
Niweke password haraka.
Password ni ya nini?
Ni nini unanificha hapa?
Bro, mwekee.
Si ni simu.
Si unanipenda?
Si ni simu, hakuna kitu nakuficha mimi.
Si unanipenda? Aya, niekee password.
Bro, mwekee.
Ah, siwezi mwekea.
Si unanipenda?
Simu ni yangu, shika simu yako, kaa na simu yako.
Nikwambie. Bro, sisi ni wanaume. Weka hii kitu, mimi sina ubaya. Hata mimi nitakusave, sitasoma kitu mbaya hapa. Weka tu. So umesema unampenda na umchiti. Weka tu afurahia asikushuku. Weka tu.
Sana nishuku nini na tunaishi na yeye.
Unasema weka tu asikushuku. Wewe weka tu. Weka tu bro.
Mimi kwa simu nilikuwa naona tuache.
Mimi hata siingii ndani sana. Weka tu, siingii ndani sana. Weka. Weka bro, siingii ndani sana. Weka. Hata ni wewe una waste time. Weka bro. Siingii ndani sana, sawa?
Na usifungue nini yangu.
Sifungue kitu baya hapo ndani bro. Sawa. So bro, simama tu pale. Hapo tu hapo, rudi pale. Unasema umemsave nani? Rudi hapo. Bro, wewe simama pale. Kwa hiyo kitu ya white pale. Umesema umemsave nani bro?
Love.
La?
Love.
Love. Confirm hii namba. Bro, songa, songa. Usikuje huku, songa huko. Songa huko.
Ah, sasa unafanya.
Hii ni namba yako. Haya. Uko na love wangapi?
Babe. Babe. Babe.
Bro, uko na love wangapi?
Moja tu.
Namba hii inaanza na?
0724.
Inaisha na?
32.
Hata msi namba inaanza na 24 na 32.
Yes.
Hii ni yako.
Yes.
Bro, songa pale unipee humble time. Ama si tusonge basi, madam kuja.
Hapana, kwa si simu ni yangu, mnaenda nao wapi?
Tutasimama
Babe, chukua, hebu chukua simu tuende.
Simama hapo babe.
Bro, tunasimama hapa.
Ni nini unachungulia? Si mimi naye pia nimerudi nyuma waka.
Kuna vitu zangu hapo sitaki.
Vitu zako gani?
Eh, tuko na.
Babe, tuende.
Mbona kuuliza?
Siendi babe.
Nikuulize.
Chukua simu tuende.
No, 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 siendi. Niko hapa, I'm here. Kwani unaharakisha mambo hivyo? Ni nini hapo unaficha ni utaki tujue?
Hebu nikuulize eh.
Sikufichi kitu, hakuna kitu nakuficha.
Namba imeseviwa hapa Mama Njeri. Mama Njeri ni nani?
Mama Njeri ni ule mama wa mboga.
Mama Njeri ni mama wa mboga. Hebu nikushikie tu. Ndio alikuwa amemuuliza unakuja, oh, unakujia saa ngapi? Oh, ni mboga. Bro, si urudi tu pale tusome.
Hapana, saa aje sawa sana simu ni yangu.
Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi. Bro, si utulie tu bro, unatusumbua bwana. Bro, unatusumbua bwana.
Sasa simu ah.
Bro, unatusumbua bwana.
Kuna vitu sitaki uone hapo.
Kuna namba iko hapa.
Vitu gani hutaki uone yenye hutaki tujue?
Si kitu mbaya.
Hapana, tunataka tujue hiyo kitu.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Kitachoma guys sasa.
Alikuwa ameajiriwa kwa boma fulani hapo kama shamba boy.
Kama shamba boy.
Yes.
Sasa kuna message ziko hapa. Alikwambia alifutwa kazi sababu gani? Kuja. Bro, tulia. Si unataka usimame huko basi wewe simama huko. Alikwambia alifutwa kazi sababu gani?
Ati alisimamishwa tu hivyo bure. Niamuuliza makosa anasema alisimamishwa tu bure.
Basi nataka nikusomee usikie.
Hapana, acha tu hiyo mambo ishe.
Ah ah, no no no.
Nipe simu yangu.
No.
Nataka nikusomee usikie makosa.
Uone nini? Songa songa. Kuna kitu unaficha hapo utakangi
Acha
Hakuna kitu hakuna kitu naficha babe.
nijue, si ndio? Kuna kitu unaficha
Makosa iko hapa.
Chukua simu tuende.
hapo. Songa. Kuna kitu unaficha hapo.
Huyu mzee makosa iko hapa.
We.
Huyu mzee sikiza venye kulikuwa. Huyu anaitwa Madam Boss eh? Amemsema
Haya, hapana. Nipe simu yangu.
Nini hutaki?
Nipe simu yangu.
hakuna.
Nipe simu yangu.
Bro, hakuna.
Nipe simu yangu.
Nini hapo hutaki tujue?
Hapana, achana simu yangu.
Amesema Madam Boss amemsema.
Cheki. Ah, achana zi, achana simu,
Hakuna, ni nini hapo hutaki tujue wewe? Songa. Ni nini hutaki hapo
Sikiliza.
nipe simu yangu.
tujue? Lazima tujue.
Sikiza madam.
Ni nini unaficha hapo?
Madam Boss. Huyu mzee Madam Boss amemuuliza hii ni message
Ni nini
Achana tu na
ya
unaficha hapo?
bro, eh. Ah,
ya 3
Hutaki
babe, siwache.
months ago.
Ni nini unaanza
niache nini?
Sikiza.
kujiaka?
Ni nini hutaki hapo tujue?
Huyu jamaa anaitwa Peter. Anaitwa nani? Bro, anaitwa nani?
Peter.
Anaitwa Peter. Si nimekuambia anaitwa Peter. Amemuuliza Peter, nilikukataza na kierere yako usikii. Angalia saa hizi umepoteza kazi sababu nilikuwa bro, si utulie.
Sasa ona. Ah, sasa hizi ni gani bro umeanza kuleta hapa?
Saa hii nilikwambia bro, tulie, nilikwambia ukae kwa nyumba usikuje huku ile siku nilikukataza hukusikia.
Cheki, nipe simu yangu, achana. Nipe simu yangu. Ah, ah, nyama unachoma bana, unachoma.
Huyu jamaa
Babe,
Songa.
anakulana na bosi wake.
babe acha.
Eh, kumbe unakulalanga babe,
Hakuna, hakuna.
Yeye anakulana
unakulalanga na boss.
Hapana babe, ni nini
na Madam Boss.
Kwa nini?
Sikiza.
sasa? Ni nini?
Kwa nini babe?
Huyu mama amemuuliza hivi.
Ah, sasa ona vitu
Nini mbaya?
Madamu nisikize.
umeleta bro, hizi ni nini?
Madamu aje nikusomee.
Nini mbaya?
Huyu mama amemuuliza aje?
Nipe nipe simu yangu ni. Ah,
Acha.
Nilikukataza usikuje huku wakati hayuko kazi we usikii. Angalia saa hizi baba Milton amejua tunalalanga na wewe.
hapana. Ah, ah, achana.
Unataka kuniharibia ndoa.
Babe, ndio maana utakangi
Huyu akamwambia sio
Ah, babe, babe, babe,
kusave time yangu.
kukuharibia ndoa,
babe, babe, babe.
Babe, kwani ndio
Ah,
si
maana utakangi kusave time
babe.
kukuharibia ndoa.
yangu, si ndio?
Ni nini babe? Ah, Cheki.
Huyo ni nani? Huyo ni boss wako kumbe unalalanga na yeye babe.
Ah, babe, tulia, tulia, tulia nikwambie.
Kwa nini babe unanicheat? Babe, ni nini sikupeangi? Ni nini sikupeangi babe?
Hakuna hizo test hata si zangu. Ah,
Ni nini
Akamwambia hivi,
hizo test hata si zangu
sikupeangi babe?
baba
bro.
Ni nini sikupeangi babe kwa hiyo nyumba ndio unanicheat? Ni nini sikupeangi?
Sikucheat, mbona nikucheat babe? Si unajua nakupenda.
Huyo ni boss wako na nilikuuliza ulifutwa kazi juu ya nini?
Zi simu natumia na best yangu.
Hukuniambia, si ndio?
Sio mimi, ni best yangu nilikuwa na
Hukuniambia.
Alikuambia aje?
test nayo.
Aliniambia hakuna, alisimamishwa bure.
Ni pesa.
Kumbe kuna story mob hapo.
Sikiza, alifutwa kazi. Huyo akamwambia sasa Baba Milton amejua tunalalanga na wewe.
Babe ulinicheat.
Unataka kuniharibia boma. Huyo akamwambia hata mimi sikujua.
Cheki bro, cheki, acha ziishie hapo
Boss nisamee,
Guy.
bana. Acha ziishie hapo.
mimi sikujua.
Ah, babe naye tulia pia eh.
Akamwambia kwa nini,
Ah.
Babe.
akamuuliza kwa nini ulisahau saa yako kwa bedroom yangu mpaka Baba Milton amepata
No.
Sikia sasa ni vitu
saa. Saa hizi
Babe, unaona unanicheat.
gani ah?
amejua mimi nakuanga na wewe kwa sababu amai ni shuku.
Unaona unanicheat.
Huyo akamwambia bosi, mimi sikujua ndasahau hapo saa. Ni venye nilitoka kwa haraka
Achia hapo wala.
No, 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 no.
Achana na simu. Ah babe,
wakati ulikuwa umenituma.
No.
utatulia ama utulii?
Situlii.
Chukua simu tuende kwa tulikuwa tunaenda. Bro, achana hiyo mambo pia eh.
Bro, saa hii nimeambiwa
Ah.
No.
pia umeniharibia boma yangu sababu sasa mzee wangu hana trust na mimi. Huyo akamwambia lakini situli, wewe ndo
Unaona babe?
Unachoma mzee.
uliniambia, si wewe ndo
Unaona babe?
Ona cheki unachoma.
uliniambia tuanze kufanya hii kitu na wewe.
Kumbe unanicheat.
Bosi akamwambia
Una,
Unanicheat na sijui, si
bro,
sasa
ndio babe?
utulie.
unaamini huyu?
Namwami babe unanicheat na sijui ni nini sikupeangi hapo babe?
Unaniamini ama unaamini huyu vitu anasoma hapo?
Unanicheat na boss wako.
Ngoje, unaniamini?
Kwa nini sikuamini nakuamini lakini kwa nini unanicheat na boss wako?
Unaniamini kwanza? Wewe unipendi. Ka unaniamini ungekuona.
Nilikuuliza ulifutwa kazi juu ya nini babe?
Hii ni simu, hii ni simu.
Alikwambia alifutwa juu ya nini?
Nikimuuliza ananyamaza, anaepa story.
Huyu alipatwa
Sasa unaamini vitu anasoma kwa simu?
Kumbe ni kupatwa ulipatwa, alafu unanidanganya unanipenda babe.
na bwana ya bosi wake.
Sasa unaamini vitu ana ngojea, si unyamaze ah.
Ndio unasemanga unanga time yangu. Siwezi nyamaza babe, siwezi nyamaza babe.
Sasa hizi ni gani?
Babe, siwezi nyamaza. Unanicheat juu ya nini babe?
Bro, sasa ona vitu umeleta na
Babe, kwa nini unanicheat? Kuja hapa.
ni wewe umefanya mzee, leta simu yangu.
Sasa bro, mimi
Babe, kwa nini unanicheat?
Leta simu yangu.
sasa bro, mimi unanishikia mimi.
Nipe simu yangu.
Mimi nitakupea simu.
Ah.
Sasa
Ah.
Babe, kwa nini unanicheat?
bro, sasa wewe mbona unacheat bibi?
Kwa nini unanicheat babe?
Umeleta bro. Ah.
Babe, ni nini sikupeangi kwa hiyo nyumba?
Tutulie pia eh, ni nini? Si utulie.
Sasa huyo mamasi wako babe, uende uishi na yeye babe.
Ah.
Sikutaki tena.
Si unajua nakupenda, sikucheat na mimi sio mimi.
Sikutaki babe. Babe, sikutaki. Sikutaki
Sio
So ni nani basi?
tena.
Ni nani?
mimi.
Sikutaki tena.
Si ah.
Unanicheat. Ni nini sikupei kwa hiyo nyumba?
Hakuna sasa wewe.
Ni nini sikupatii wewe? Nini sikupatii? Unanicheat. Kwa nini unanicheat?
Sasa ona vitu umeleta bro anai.
Eh, unanicheat na mama, boss wako.
Unaniaibisha, ona watu tu ah.
Surely babe. Unanicheat na boss.
Si utulie basi, tutaongea tukifika kwa nyumba.
Unanicheat na boss. Unanicheat.
Unajua ni tena nikuache hapa mimi.
Ndio sometimes unakuja kwa nyumba umenuna, kuuliza umenuna nini?
Anakuja kwa nyumba amekasirika.
Hmm? Amekasirika. Namuuliza kila wakati unanuna. Hataki kusave time yangu. Kumbe ako na mama si uko boss wake. Ananicheat na yeye.
Sasa mbona unaamini ni nini nakufanya uamini vitu ziko kwa simu?
Huyu mama ako na miaka ngapi? Umeona huyu mama? Umeona huyu mama?
Ah, nishaimuona.
Ako na miaka kama ngapi?
Ako na miaka mingi sana.
Sasa unaamini, unaniamini mimi ama unaamini vitu
Kama 40.
Akamuuliza sikiza, na amemwambia tu ukweli.
ziko kwa simu? Hizi ni test tu, hakuna kitu.
Mimi nilikuwa nakuokolea sababu hiyo ndio ilikuwa inakuweka kazi kwangu.
Achia hapo bro, achana nayo. Ah.
Wewe unakuja unatoa kila kitu
Songa.
Ah.
unaacha kwa room yangu. Mtu afanyangi hivyo.
Babe, leo utajua ujui.
Ile siku uliacha saa ungeniambia tu umeacha saa.
Leo utajua ujui.
Sasa hizi angalia umeniharibia ndoa, bwanangu hataki hata
Achana hizo mambo bro,
Eh,
bwanangu hataki kuniona.
nimekwambia aje. Ah.
acha.
Na akamwambia na usiwahi kanyaga huku. Ukitaka tupatanange huko nje lakini si kwangu. Huyo akamwambia lakini si wewe mwenyewe ndio uliniambia nikae huku boss.
Bro unanichomea bana,
Unaona mambo
Akamwambia nilikuambia ukae
tulia.
yako babe.
huku but mbona
Unaniharibia. Ah.
Babe,
uliacha saa yako?
Bro, unaamini aje mtu kama huyu tumepatana hapa unamwamini vitu wewe kwanza wewe uache ujinga pia.
unanicheat kwa nini babe? Unanicheat kwa nini babe? Babe, kwa nini unanicheat? Kuja hapa. Kwa nini unanicheat babe?
Cheki wewe. Ah, sikucheat na kucheat nini?
Ni nini sikupeangi kwa hiyo nyumba?
Si ni simu.
Ni nini sikupeangi kwa hiyo nyumba babe?
Hii ni simu.
Ni nini sikupeangi?
Sasa ungekuwa unaniamini hungekuwa hivi.
Unanicheat na mamas. Surely babe.
Mimi siwezi kucheat. Mbona nikucheat?
Kukuamini kwangu ilikuwa makosa.
Bro, huwezi mjua umemcheat man.
Siwezi kucheat.
Eh, kukuamini kwangu imekuwa makosa.
Hizo ni test.
Kukuamini kwangu imekuwa makosa babe. Kila wakati unaniambia una time yangu, kumbe uko na time ya mama, si uko nje.
Time gani? Sio unaamini vitu ziko kwa simu?
Eh? Uko na time ya boss wako? Sasa leo utaenda uishi na huyo boss wako babe.
Bro, simuelewane tu, mwambie tu
Eh,
Na si
ukweli.
leo unaishi na boss wako.
utulie basi, nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Sitatulia.
Tulia. Tulia pia, tulia ni nini?
Situlii. Siwezi tulia.
Tunaenda soko babe, ni nini?
Soko hata siendi, umenikasirisha.
Kwa kwanza
Unaenda soko na huyo mama wako huyo boss.
Bro, mtu
unaweza
Siendi soko.
anakubalingi makosa bwana.
nipatia simu yangu.
Madamu ni mpe.
Siendi hiyo soko. Usimpatie hiyo simu.
Sasa ni ya nini?
Hiyo simu nataka kuipasua.
Nimeambiwa nisikupee. Nimeambiwa
Usimpatie hiyo simu.
Unasema nisipewe juu ni buy.
Eh. Hakuna hiyo simu kupatiwa. Enda hiyo mama si akubaie ingine. Kupatiwi hiyo simu.
Bro, ongelesha bibi yako.
Sasa Jeki tupee simu.
Hiyo soko siendi. Usimpatie hiyo simu.
Babe, tulia, tulia, nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Unapatiwa kama nani? Soga. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nitakwambia. Nitakwambia tulia, babe.
Unanifanyia hivyo babe.
Tulia.
Unanicheat na mama babe.
Tulia, si tulia, unaniaibisha, cheki.
Babe, unanicheat na mama.
Cheki kwanza. Wewe kwanza unanirekodi wewe.
Juu ya nini kuja hapa?
Oya, cheki usinirekodi.
Unanicheat na mama. No.
Wewe huwezi lala na bosi unadanganya huyu msichana unamwambia
Eh.
Toeni hizi mavitu zenyu hapa.
Bosi mkubwa, bosi wake.
Hizi ndo zinafanya babe nijamie.
Eh. Eh. Lazima ni jam.
Tupee tenje. Tupee simu tuende.
Nimupee ama nisimpee?
Nini sikupeangi?
Chukua simu tuende tukaongee kwa hao mama tumwachie.
Ni nini sikupeangi? Siongei.
Tumwachie basi ama
No, hata hiyo soko siendi, kuja hapa.
sasa bro umeanza nini wana?
Unanicheat aje?
Alipoteza kazi akakwambia kazi imeisha.
Kazi imeisha. Kumbe anajua chenye anafanya huko na huyo bosi wake.
Bro, waambie tu mke wako vizuri.
Kwa nini usiongee
Nakwambia siwezi
Umwambie labda kulikuwa hivi na
ukweli?
kucheat.
hivi.
Siwezi kucheat babe, tulia.
Umenicheat na mamas. Mamas wa 45 years.
Siwezi sana kucheat aje.
Eh?
Okay,
Babe, unafanya makosa wewe.
ni sawa basi.
Kukuamini kwangu ilikuwa vibaya.
Sawa, fanya tulia basi, tulia, tulia tutaongea tukifika kwa nyumba babe.
Eh, kukuamini ilikuwa vibaya, si ndio? Siwezi tulia, sitatulia.
Nitakwambia.
Situlii. Siwezi tulia.
Nitakwambia babe, please.
No, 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 no.
Please aki babe.
Sitatulia. Unanicheat aje?
Please.
Bro, fanya hivi.
Unanicheat aje? Aje tu.
Bro, tufanye hivi.
Ni wewe umefanya, wewe hata hufai kuongea wewe kwanza.
Ah, hapana, no.
Unaongea nini? Pe simu, tupe simu tuende.
Basi fanya hivi. Wacha basi, wacha bro, fanya hivi.
Hakuna.
Ah, niache.
Fanya hivi. Mimi nataka muelewane basi. Utamwambia ukweli? Ah, utamwambia ukweli?
Ukweli gani sasa?
Sasa huwezi mwambia ukweli.
Ukweli ni ati sikucheat na siwezi kucheat.
Unanicheat, unalala aje na mama's babe shwali? Ni nini sikupatingi kwa hiyo nyumba?
Hii ni vitu unaamini aje vitu ziko kwa simu?
Ndio kila mara natoka kazi nimechoka kidogo kidogo na kuongelesha kwa nyumba umenuna, unaenda bedroom umenuna, ati sina time yako, sina time,
Na hii simu na
Kumbe amekulana nje.
sina time yangu. Kumbe amekulana nje. Saa zingine namuomba hataki, ati nimechoka, nimechoka kila wakati nimechoka.
Na mama tena. Na mwanamke ameanza tu kucomplain tukianza. Wewe umpei time.
Kila wakati.
Kumbe time unapeana nje.
Kumbe time anapeana boss wake huko.
Bro, unamwaga oil nje bwana.
sikupei time sasa, sikupei time na hadi sasa tuko na wewe.
Kumbe babe, time yangu unapeana boss wako huko.
Sikupei aje time?
Kila wakati nakushika hivi unaniambia nimechoka, nataka kupumzika.
Nikupatie aje time? Ah, wewe pia umeanza mambo.
Eh?
Okay, ni sawa tufanye hivi.
Umeanza mambo.
Saa zingine nimeomba off, nataka kupumzika, kurelax na babe wangu, babe wangu ananiambia hana
Acha hii mambo ishe, acha hii mambo.
Okay, fanya hivi.
time.
Okay, fanya hivi.
No, babe.
Okay, fanya hivi. Okay.
Haitaisha.
Madam, najua umejam. Okay, fanya hivi.
Eh, juu ananicheat na boss wake surely.
Okay. Naelewa madam. Okay.
Ai, no, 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 no.
Okay.
No.
Okay, bro utamwambia tu ukweli.
Siwezi kubali. Unanicheat na boss wako, mama's babe.
Bro utamwambia ukweli. Bro utamwambia ukweli.
Mamas. Ah, sitakubaliana nayo.
Bro utamwambia ukweli.
Mimi sikucheat, mimi si mcheat, wanaye si hebu
Ah, no. No, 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 no. Siwezi
Okay, ni sawa. My people.
na wewe ndo
kubaliana nayo.
Okay. Watch,
umefanya hii
Ah, no, no, no.
oh, bro, madam wewe kuja usimame huko. Nataka mtulie tu alafu mjue venye mtaelewana. My people, wacha director akate.
babe.
Tusitaki drama mingi, wacha tu akate hiyo kamera, alafu labda ndo wakuje waelewane tena. Mimi sina lingine, nimesema thank you. Madam, relax kwanza, sawa? Relax kwanza mjue venye relax.
Sita relax.
Tu, bro, songa pale bro. Najaribu kutengeneza hapa mambo. Tulia.
Unatengeneza na umeharibu, shachoma.
Si hakuna mahali nimeharibu.
Ah, sita relax mimi.
Sasa
Ananicheat aje na mamas? Mamas surely.
najua amekucheat but you understand it.
Mamas wa 45 years.
But you understand it, sawa?
Mamas.
Okay, my people nimesema thank you. Wacha tupatane next time wakiwa wametulia. Bye bye.